Na tumeweza kuconcede goli moja.
Hali za wachezaji ambao walipata majeruhi huko zikoje?
Wanaendelea na matibabu na madaktari wanaendelea kuwafanyia tathmini. Walipelekwa hospitali lakini watarudi kupata matibabu zaidi. Tunaamini kwamba baada ya muda mfupi watarudi katika hali yao ya kawaida.
Michezo hii inaleta taswira yoyote kwenye ushindani wenu kuelekea katika michezo ya kimataifa?
Ni kweli, kwa sababu kazi yetu sisi ni kucheza mpira. Kwa hiyo wachezaji wanapopata muda mwingi zaidi wa kucheza inawajenga na inawaimarisha zaidi hasa katika kushirikiana na kufuata mafundisho ya mwalimu.
Dirisha la usajili limefungwa jana. Vipi, mmeshusha mwingine?
Tutatoa taarifa.
Eh?
Tutatoa taarifa.
Lakini mko mna mpango wa kuimarisha zaidi?
Mipango ipo, timu itaendelea kuimarishwa zaidi ili tuweze kufanya vizuri ndani na nje ya nchi.
Nigeria vipi?
Sijafahamu Nigeria yupi.
Kulikuwa kuna kiungo kutoka Nigeria.
Tutatoa taarifa kuhusu usajili, sio kwa sasa. Sasa hivi nadhani tunazungumzia taarifa ya ziara yetu Sudan. Tunamshukuru Mungu tumerudi salama na tutaendelea kushirikiana.
Baada ya kurejea sasa mipango ikoje?
Kesho kutwa tarehe 3 tutakuwa na mechi ya kirafiki, tarehe 7 tutakuwa na mechi ya ligi, na baada ya hapo timu itakwenda Malawi kwa ajili ya mashindano ya kimataifa.
Asante.
Woyo woyo woyo.